Tumepata huzuni kubwa kwa sababu ndugu yetu Chifu Msopa alikuwa ni maarufu, ameanza kuhubiri akiwa ni mdogo kabisa. Alikuwepo yeye Chifu Msopa, Maridhia, Saidi Godigodi, bwana na vijana wengine mpaka sehemu aliyofikia. Kwa hiyo hili ishatokea la Allah, lakini alikuwa ni mtu maarufu mwenye kutetea amani, alikuwa anamtaja Allah, alikuwa anamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo binafsi mimi imeniuma, lakini sasa hakuna njia ya kufanya kwa sababu kifo kimeumbwa na kila mtu atakipitia. Naam.
Mara ya mwisho jambo gani labda unakumbuka mliongea naye kabla ya safari yake?
Kabla ya safari yake nimeongea naye siku ya kupiga kura asubuhi. Amenipigia simu akaniambia, mzee upo? Nikamwambia nipo. Vipi? Nikamwambia nipo nyumbani. Akaniambia usitoke. Bwana, kaa nyumbani. Bwana, kwa sababu hali sio nzuri. Lakini baada ya masaa matatu au mane ndio nikapata taarifa kwamba Msopa amepata mtihani na yeye inshallah.
Jambo gani hutomkumbuka katika maisha yako?
Jambo ambalo sitomsahau bwana Msopa, kwa sababu alianza kuhubiri dini akiwa mdogo na kina Sheikh Rajab Salum hawa, bwana, kina Kadogo hawa, vijana wangu hawa maskini. Kwa hiyo na mimi nawaombea dua hawa waliobaki, Mwenyezi Mungu na hawa awape umri waweze kuendeleza kazi hii. Lakini kikubwa, siku kabla hajafa Msopa, wiki moja, alikuwa anasisitiza mambo ya amani, kudumisha amani katika nchi. Na kama mlivyoona siku mbili tatu watu wakaambiwa wakae ndani, bana. Kwa hiyo ili tumuombee dua Mwenyezi Mungu aweze kulifanya kaburi lake kuwa ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya peponi.
Shukrani.
Inshallah, shukrani.